Asifiwe. Mimi nilosimama hapa kwa majina naitwa Damaris Ebeti. Nitasoma Mithali 7 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao nasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Zishike amri zangu ukaishi nazo kama sheria yangu, kama mboni ya jicho lako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Taenda kusoma mstari wa Methali, ondoke haya machoni pako, shika hekima kamili na busara, basi atakuwa uzima kwa nafsi yako na neema kwa shingoni pako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Luka 41 na mstari wa 8, naye nasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma mstari wangu wa moyo, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4, nao unasema, kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama alivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Emmanuel. Taenda kusoma Mithali 5 mstari wa kwanza, naye nasema, mwanangu, sikiliza hekima zangu, tega sikio lako mzisikie akili zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo, Yeremia 1 mstari wa 4 hadi wa 5, nao nasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma Yohana 12 na mstari wa 26, nao unasema, mtu akinitumikia na nifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena Baba.